AJS Barakoa Challenge. Hebu tuambie kwanza challenge imekuwaje?
Tunamshukuru Mungu kwamba imepokelewa kwa ukubwa. Watu wamekuwa wengi hadi tumezidiwa. Yani ni shoti, yani unaona tumezidiwa vile namna ya kuweza kuwagawia hizo zawadi watu, lakini imekuwa ni fundisho kwa maana next time tutajipanga vizuri zaidi ili kuhakikisha watu wanapata kujipanga vizuri, kupokea zawadi zao vizuri na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Kitu ambacho pia kimekushangaza kama Masanja umeondoka nacho hapa ni kipi?
Kwa kweli ni vile ambavyo watu wanajitoa, kwa sababu unaona mama ntilie wameweza kuacha kazi zao, wamekuja kujipanga mahali hapa, lakini baada ya kupewa hizo ndoo na sabuni wamebaki pia, wanabaki wanaendelea kushukuru, wanaenjoy kuwa na sisi. Hicho ndio kitu tunachokipenda. Maana yake hawa watu wamesupport kazi zetu, wamesupport kazi za kama Masanja, kama za Goodluck, kama za Shilole, kama za Jimmy. Lakini tunafanya nini kwenye maisha yao? Hivi vitu ambavyo kwa mtazamo wa macho ya kawaida vinaonekana vidogo, vinagusa maisha yao, vinasupport biashara zao, lakini leo hawatafanya biashara kinyonge. Kwenye ofisi yake mama ntilie atakuwa na ndoo pale yenye maji na maisha yatakuwa marahisi. Na hicho ndio kitu ambacho sisi kwetu kimekuwa ni baraka.
Okay. Watu wanajiuliza kituo kinachofuata ni wapi sasa kutoka hapa?
Okay, tunakusudia kwenda sasa hivi kama ambavyo unaona tuko maeneo ya haya, hii ni wilaya ya Kinondoni. Tunakusudia next week kwenda Ilala, lakini pia twende na Temeke. Hizi wilaya zote tatu tufanye hivyo kabla ya kuanza kuingia mikoani na kwingineko ambako Mungu atatupa neema ya kufanya hivyo kwa ukubwa zaidi.
Wakati unatoka ulitoka na sabuni, sanitizer, ndoo pale. Kuna kitu ambacho umefika hapo ukagundua kwamba nina kila sababu ya kuongeza kingine?
Yes. Jambo ambalo nimegundua ambalo tunabidi tulifanyie kazi sio kuongeza kitu kingine, lakini kuongeza namba ya vitu. Unajua wakati tulikuwa na ndoo 90, alafu tukawa na boksi kama 5 za sabuni, alafu tukawa na boksi kama 6 za sanitizer, tulijua zinatosha. Lakini mwitikio ulivyo umekuwa ni mkubwa zaidi, wahitaji ni wengi. Unaona tumemaliza hapa. Vijana wa bodaboda wanasema sisi hatujapata bana, unaelewa. Watu wengine wamesema sisi pia sijui wauza chips pale hatujapata. Kwa hiyo tumeona mahitaji ni mengi, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kadri Mungu atakavyotuwezesha tutafanya, lakini tunao marafiki wengi ambao wametusupport. Hata hizi sio jeuri yetu kwamba yani sisi tu wanne tumefanya. Tuna marafiki wengi wamejitolea. Kuna rafiki yangu anaitwa Abdalla ametusupport, kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Yohana amefanya, tuna rafiki yetu mwingine anaitwa Ana John ametusupport. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo watu wanajitoa. Kwa hiyo najua next round itakuwa kwa ukubwa zaidi. Yeah. Yameisha maswali sio?
Yameisha bana.
Asanteni sana maana na next time hata nyinyi pia tutawapa ndoo kwa sababu najua home mnaingia mna.